Unatazama Duniani Leo. Kampuni za Kimarekani zinatengeneza bidhaa nyingi za halal, chakula kinachotengenezwa kulingana na sheria za Kiislamu kwa kuzingatia maelekezo ya Quran. Mojawapo ya sheria hizo ni jinsi mnyama anastahili kuchinjwa na jinsi chakula kinavyotayarishwa. Umaarufu wa chakula cha halali umeongezeka kwa kiasi kikubwa nchini Marekani. Hadija Riami anaripoti.
Duka hili la Halal liko katika jimbo la Virginia na ni moja ya sehemu nyingi ambako wateja wanafika na kununua bidhaa pamoja na nyama ya halal.
You know, it's like kind of religious thing.
Ni jambo la dini, kwa hiyo tunapendelea kula nyama halal ambayo tunaipata hapa.
Mere bacche bhi mere saath hain.
Watoto wangu ninao mimi mwenyewe. Sote tunakula nyama halali. Mume wangu tu ndiyo hafanyi hivi.
Kutokana na ongezeko la idadi ya Waislamu hapa nchini Marekani, mahitaji ya nyama halali yameongezeka. Harun Latif wa Dinar Standard, kampuni inayofanya utafiti juu ya soko la bidhaa za halal nchini Marekani, anasema kuna sababu kadhaa kwa ongezeko hili.
Halal meat consumption is
Mahitaji ya nyama halal yanaongezeka kwa sababu kwanza, Waislamu wote waishio nchini Marekani ni takriban milioni 5.8, lakini swala pana zaidi ni kwamba kuna watu wengi ambao si Waislamu ambao pia wananunua nyama halal.
Muuza nyama katika eneo hilo anasema ameona ongezeko katika mauzo ya nyama halal, wakati ambapo wateja wake nao wamekuwa ni watu wa mchanganyiko.
Wamarekani wengi nao pia wanapenda nyama halali, hasa nyama ya mbuzi na kondoo.
Latif anasema Wamarekani wananunua nyama halal bila hata kufahamu.
Halal meat is available.
Nyama halal inapatikana katika maduka mengi ya rejareja kama vile Costco, Walmart pamoja na kwenye maduka mengine ya kawaida. Mara nyingine huwa ni kijikaratasi kinachoonyesha kuwa ni nyama halal. Katika baadhi ya nyakati, kwa kweli tunahofia maneno kutoka kwa wateja ambao sio Waislamu.
Wataalamu wanasema ufahamu wa kile kinachofanya nyama halal kinaongezeka miongoni mwa Wamarekani, lakini baadhi wanasema chakula kizuri cha halal ni vyema kiwe rahisi kupatikana katika migahawa na katika sherehe mbalimbali za vyakula halal ili kuonyesha bidhaa hizo kwa wale ambao hawazifahamu vyema. Khadija Riami, VOA, Washington.